Siku tunapata habari katika mitandao, katika television, mitaani, majumbani, kazini, marafiki zetu, kila wakati utasikia mtu anakuambia mimi nasikia dhiki, napata tabu, mimi sina raha. Mtu ana huzuni, kila unapokutana naye ana huzuni tu, analia dhiki, maisha magumu, sina raha, mke wangu hanisikilizi, mme wangu ananitesa, watoto wangu hawanisikii, kazi zangu haziendi. Ili mradi kila mmoja ana matatizo moja au nyingine. Na wengine wakaenda juu zaidi, baada ya kulalamika, wengine wamefikia kiwango ya kwenda kuchukua maisha yao, na wengine wenye kuchukua maisha yao ni watu ambao wana maisha ya kawaida, wana mali, wana kila kitu, lakini anakuambia bado anasikia dhiki katika moyo wake, hana raha. Kwa hiyo ameamua kuchukua maisha yake, ameamua kujinyonga, ameamua kumeza madawa, ameamua kuchukua bunduki na kujipiga risasi. Kwa nini? Anakuambia sikuona raha yote katika dunia. Dunia ni dhiki, humum na huzuni imetanda. Na kweli sunna ya Mwenyezi Mungu kwa wanadamu ni kwamba hii dunia sio dar ya raha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia walakad khalaqna al-insana fi qabd, hakika mwanadamu tumemuumba katika shida. Hii dunia sio raha, ni mapito tu ya kuelekea katika raha. Ndio Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullah rahmatan wasi'a aliulizwa, ni lini umepata raha wewe? Akawaambia, sikuona raha mpaka siku nitakapoweka mguu wangu katika mlango wa janna. Hapo ndo kuna raha. Ama mengine ya duniani ni ya kusubiria, mengine ni mitihani, mengine ni daraja, mengine ni mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa mimi na wewe. Kila mmoja anakuambia bora niwe chini ya ardhi kuliko niko juu ya ardhi. Madeni, vitisho, kazi, mali, watoto, kila mmoja na lake jambo ambalo linamshughulisha moyo wake kiasi cha kwamba baadhi yetu wamechukia maisha. Qalaq, huzun na humum zimejaa katika nyoyo za Waislamu wanapozungumzia mimi. Lakini matatizo yote haya na dhiki zote hizi, dawa yake inapatikana katika saidalia au katika chemist ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuponea Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa matatizo. Unapojiona wewe una matatizo, una dhiki, jua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipitia zaidi yako wewe. Alipokuwa yeye anasali chini ya Kaaba akimwagiwa sala aljazur, matumbo na uchafu wa ngamia, marafiki zake wakiuawa mbele ya macho yake, wakiteswa mbele ya macho yake, Bilal bin Rabah na Khabbab al-Arat na wengine wengi tu mbele ya macho yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam kapitia hayo yote, kapitia huzuni, kapitia dhiki, na yote tisa zaidi kabisa, mpaka walifika kumkosea heshima mke wake na kumkosea adabu na kumtuhumu kwa jarima ya zina. Hakuna jambo la kuuma zaidi hilo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia nini katika haya yote? Haya ambayo tunayapata sisi katika ulimwengu yana solution, yana matatizo. Wewe ambao unaona matatizo yako haya unayo, basi solution yake ama suluhu yake iko katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, unaweza ukafiwa na watoto wako, ukafiwa na mke wako, lakini usiwe mwepesi wa kukufuru na kumuuliza Mwenyezi Mungu, why me? Kwa nini mimi? Kwa nini haya nilipata mimi? Mtume sallallahu alaihi wasallam kazika watoto wake wote isipokuwa Fatima.
Sababu ya kulingania tauhid. Mimi na wewe tumefanya nini? Ila ni mitihani midogo ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia sisi kutuangalia, tutasubiri au tutakufuru.